Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 5 of Ramadan, mashallah. Tulipata ugeni wa kutoka KBC, walifanya kipindi cha iftar pamoja na sisi. So humo ndani kutakuwa na some videos ambazo utakuwa wao pia wako hapo wanachukua, na hii ni short skit.
Mkao tuliokaa unaashiria kwamba wakati wa kufungua somu umewadia. Natumai mpenzi mtazamaji umeweza kujifunza mengi kuhusiana na mapochopocho yanayoandaliwa wakati wa Ramadhan hapa mjini Mombasa.
So katika preparation zetu basi leo tulianza kuchemsha maharagwe kwa sababu tulikuwa na pishi la maharagwe, na pia tulifanya na chapati. Hapa nilikuwa niko nakanda chapati zangu. Basi mimi hukanda chapati zangu na chumvi na mafuta haya ya chipsi pamoja na maji, hivyo hivyo tu bila kuchanganya kitu chingine, na maji yangu huwa yako in room temperature. Basi tukakanda chapati zetu, na kwa upande mwingine tulikuwa tunaunda ama tunatengeneza nyama ya kima ya sambusa. Mashallah, sisi hufanya hivi kwa sababu sana nyama yetu kaa kwenye barafu, so huwa tunaiacha ili iweze kudeuka hapo motoni. Na hizi ndio vegetables ambazo zitakazoingia kwenye nyama yetu ya sambusa. Na kwa hapa unga wangu huu ulikuwa ushakandika, mashallah, ona vile ulivyo, yani umekandika smooth. Mimi unga kama huu huwa nauita unga kipara kwa sababu uko smooth. Na pia tulikanda unga wa honeycomb, na hii ndio mixture yangu hapo. Nimetia sukari, iliki na unga, so niko nakanda mpaka utakapokuwa soft. So nyama yetu ilivyokuwa tayari, tukaanza kufunga sambusa zetu. Na pia leo tulifanya katlesi, na sisi kawaida yetu viazi vyetu vya katlesi huwa tunavitia ladha, yani tunatengeneza kama vile kachori, ndio katlesi yetu iwe na ladha. Na katlesi yetu tuliichemshia mayai, yani ilikuwa katlesi ya mayai, na pia tulichanganya na nyama ya kima humo humo ndani, mashallah. Na hapa channel ya KBC ilikuwa ina rekodi jinsi vile tulivyokuwa tunaunganisha katlesi, huku wakiniuliza maswali 1 2 3. Haya, na hapa tulikuwa tunatia tabaki huku tunachoma choma vyakula vingine vyote nitawaonesha inshallah. Na kwenye tabaki yangu leo nilitumia method ile rahisi ya kupaka mafuta na kukunja na kukatakata. So hapa tulikuwa tunachoma katlesi zetu kama kawaida, tunazipakia unga wa sima ama unga wa sembe au unga wa ugali, yani huu ni unga wa mahindi. Tunapakia hapo, kisha tunachochea kwenye mayai, alafu tunachoma. Naona huwa zinachomeka vizuri na hazipasuki pasuki. Na kwa upande huu mwingine tulikuwa tunaunganisha honeycomb, na hapo honeycomb zetu ziko tayari kutiwa kwenye oven, mashallah. Na kwa upande mwingine process ya kukaanga chapati ilikuwa imeanza. So honeycomb tulipoziweka zote kwenye sufuria, tukazipakia mayai kwa juu kama hapo mnavyoona, tunapakia mayai kisha tunazitia kwenye oven, tunasubiri mpaka ziive, na zikishaiva huwa tunazimwagilia ama kuzinyunyizia condensed milk kwa juu, kwa sababu hicho ni chakula yani cha tamu ama ni kitu cha tamu. So kwa ujumla leo vyakula vyetu tulikuwa na viazi karai, na hizi zilikuwa ni sambusa pamoja na zile katlesi zetu, na kwa kitu cha tamu ndio hizo honeycomb, mashallah. Na leo main food yetu tulifanya kuku, huyo alikuwa ni kuku wa kukaanga na maharagwe ya nazi na chapati, mashallah. Na kwa vinywaji tulikuwa na juice, chai na kahawa. Karibuni.